Hongereni kwa kuongoza kundi, lakini pia hongereni kwa ushindi. Unaweza ukanipa pole jana hongereni.
Tumeongoza kundi na hatujampiga mtu.
Kwa jana kuna watu wamepiga.
Kuna watu wa hovyo wamewapiga mashabiki wenzetu, kitendo ambacho kiukweli kimetukera na tunakikemea vikali. Lakini tunarudi tu nyuma kwamba pale kwenye timu yao wenye akili ni wawili, na ndio maana wanaruhusu kufanya vitu vya hovyo kama vile. Yeah.
Kwako kwa mara ya kwanza mmeujaza uwanja Mwembe Yanga. Watu wengi waliona haiwezekani, lakini leo imewezekana. Mlikuwa mna miss majirani, mlikuwa mna miss uwepo wa Benjamin Mkapa ama mlikuwa hapa mnahisi kama mko Benjamin Mkapa?
Nani alisema haiwezekani? Kuimisi Benjamin Mkapa lazima tuimisi, kwa sababu pale tunawaona wachezaji wetu na wao wanapata morali, wanapata mshamsha. Lakini nafikiri wachezaji wamejitoa kwa sababu wameona tumepigwa marufuku kwa sababu yao, kwa kile ambacho kimetokea, na ndio maana wameona waweze kupambana leo ili tuweze waweze kutupa faraja, kwa sababu tupo tunapambana. Ukiangalia tuna harambee yetu ya kumaliza deni ambayo tunadaiwa, ambayo tumepigwa kama adhabu. Kwa hiyo binafsi tunawapongeza wachezaji wetu hawakukata tamaa, wamepambana na tunawashukuru kwa hichi ambacho wametupatia ushindi wa kusababisha sisi tumeongoza kundi. Sio kufuzu robo fainali, ni kuongoza kundi kwa malengo mawili tu, kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Hatutaki kurudia makosa ambayo tuliyafanya dhidi ya Kaizer Chiefs. Tunataka kusawazisha makosa kwa sababu kila mtu ana furaha yake kwenye mpira huu. Mimi mwenyewe, to be honest, nasema hivi, swala langu la kuolewa liko pale pale. Na dua zangu na sala zangu naomba kila siku mnyama afike nusu fainali au fainali, ikiwezekana ubingwa kabisa.
Linawezekana hili?
Wewe unaona haliwezekani?
Nimekuuliza wewe K, linawezekana kwa namna ambavyo Simba inacheza?
Sasa kaka, una wachezaji wenye kiwango kikubwa, una wachezaji wenye kaliba ya kupambania, wachezaji ambao age is not go, wachezaji ambao umri unaruhusu. Yaani nimepiga na Kiingereza, Simba inanipa raha mpaka napiga Kiingereza kaka. Umenielewa? Wachezaji ambao umri unaruhusu, sijui unanielewa? Sasa under 20 mtu anashindwaje kucheza mpira? Viungo vimenyumbulika. Sijui umenielewa? Hakuna menkwa pale, wala hakuna wajumbe wa bodi ya korosho. Pale kuna wachezaji wa football. Mtu mwenye umri mkubwa pale ni Mzamiru Yasin Selemba, kiungo punda, miaka yake 28. Ukishuka chini unakutana miaka 20, 19, 18 na nusu hivyo. Kama Chasambe na miaka 16 mpaka mwezi wa 5 anatimiza miaka 17.
Robo finali sio kila timu.
Yes, robo final is not every team. Yaani sio kitu kirahisi.
Kiingereza tena.
Kwa hiyo kuna watu wanaitwa mwaka kundi. Na yule mtu aliyotuita sisi mwaka robo ajitokeze, tuzungumze naye, tumwambie ana hali gani, anajisikiaje, raha sio raha, uchungu ama sio uchungu. Aje tu, hatumpigi, hatumwambi makofi kama wao wanavyopiga watu. Tunaongea naye kistaarabu. Yule aliyotuita mwaka robo yule, tunaomba mtutafutie, tuzungumze naye ni kwa wema tu.
Kuhusu nini?
Tumuulize tu baada ya mwaka robo imeingia mwaka kundi. Robo finali mfululizo sio kitu kirahisi. Hali mzuri, yani sio kitu kirahisi. Sisi tunastahili heshima. Yani kwenye mashindano ya CAF mara 6 mfululizo mnyama anaenda robo finali. Hakuna janja janja, mpira unachezwa dakika 90 zinaamua. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi ndani ya msimu huu naiona Simba ikienda kunipa ndoa, naiona Simba ikienda kunipa mume, naiona Simba ikinifanya niingie kwenye familia. Na ninaweza nikachange gear angani, kwani kuna mtu ananikataza?
Ukavaa dera.
Nikabadilisha mawazo.
Si dera unavaa?
Dela ni kipengele ndugu yangu. Dela mimi nishakuvaaga sema niliwashwa hiyo siku. Mwili mzima.
Sasa unaendaje ukweni kwa staili?
Baba mkwe anabidi aelewe tu, hamna namna.
Cheze.
Sasa naweza tu nikabadilisha angani?
Kwa maana gani?
Nikabadilisha change gear, kwani nikigaili kuolewa?
Sema tu kagairi, ni kagairi.
Nikagaili. Maana hii Simba naiona inaenda kunidhalilisha. We, watu wameshaanza huko DM, we ndo safari unayo, we.
Na unatamba nayo.
Unatamba nayo na sisi wauaji sijui nini. Mimi ni waahidi tu vijana. Unaweza ukanichukulia poa, ila mimi ni miongoni mwa pisi moja kali sana kaka. Mama yangu mwanamke nakwambia, haki ya Mungu. Sema wewe unanichukulia mimi muuza bodaboda ndo shida. Ukinitazama kwa jicho la kinafiki Unanichukulia kawaida, ila ukinitazama kwa jicho la upendo, kaka mimi ni peace kali. Vijana wananiwinda, yani vijana wananiwinda vibaya mno.
Kwa hiyo mafanikio haya ya Simba au kufanya hivi vizuri kwa Simba ni dua za vijana hizo nataka kutuambia ke.
Yani kuna Hey, vijana na safari hii tunamalizia nyumbani. Maana yake vijana waje tu na ubani, mashehe watawakuta uwanjani siku hiyo. Mnyama atatinga nusu finali pale, ndawa pop. Shangaa nakimbia.
Kibu Dennis wakati afungi kuna watu walisema
Usiseme Kibu Dennis, sema Kibu Dennis Prosper Mkandaji.
sawa. Wakati afungi maneno yalikuwa mengi sana. Ana goli 3 kwenye mashindano ya CAF na hajaombewa.
Na hajaombewa.
Okay, sawa. Malengo yenu mnatamani kutua kiatu cha ufungaji bora?
Nafikiri tunapoelekea Kibu Dennis anajua nini ambacho anakifanya. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana kufeva vitu vingi sana akiwa uwanjani. Ana power ya kutosha, ana spirit, ana speed, anakupa kila ambacho wewe unakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo binafsi nafikiri akiendelea na spirit hii, akiendelea na upambanaji huu, anaweza akatoa hicho kiatu. Lakini tunajua tupo kwenye ligi ambayo mapambano ni makubwa, kila mtu anapambana. Nafikiri acha tumpe muda, tusimpe pressure. Sasa hapo vuta picha, Kibu Dennis hajaenda kuombewa. Anafunga hivi. Ankiombewa.
Mbona kuna watu wameombea na bado wanateleza?
Sio anateleza. Yaani goli linahamishwa. Yale maombi yalikuwa ni kwa muda tu. Yaani kifurushi kimeisha. Yaani maombi ya bwana usimfiche fiche Prince Dube kifurushi chake kime mix by Simba kimeisha. Kwa hiyo tunaelekea kwa bwana Kibu Dennis Prosper. Kuna wakati tutampeleka kwenye maombi. Ila sasa hivi anafunga bila maombi. Maombi ni ya kwake tu. Mungu nisaidie, anaenda kwenye mechi, hajawekewa mkono kichwani. Akiekewa, akipeleka vile viatu vikaombewa kaka, tutakimbizana. Uliza maswali tumefuzu robo finali.
Kei walikuwa wanasema timu ya Simba haishtui. Kikosi chao kishtui bwana.
Nani alisema? Ukisema wamesema unawataja, kama ni mwaka kundi waseme tu.
Watu wengine wanasema wana sio
Au wale wanataka kukupiga jana. Wameachana mpira, wamehamia kwenye bondia. Hasa wale mwaka kundi walikuwa wanapambania nini? Maana kuna vitu vingine vya kuchekesha. Haya, walikuwa wanapambania nini? Yaani muda wote wanaharibu nauli, wanaenda, walikuwa wanataka nini yani? Siku zote hizi mwaka kundi.
robo finali.
Sasa bora wangeenda Dodoma wakashiriki mkutano wa CCM. Maana wamepoteza muda, hamna kitu wamekipata. Yaani wamepata kitu gani zaidi ya kupiga watu?
Wamepata hela kumalizia makundi.
Hela gani wamekaa mbika kreta zao, oh, mara tukifunga kesho tunaingia tunaweti tunampiku Simba, tunakuwa nafasi ya 5 kwenye linki, ona alivyo.
Ilikuwa inakushtua
Oh. Si najua wenye akili ni wawili, sasa nashtukaje? Najua wenye akili pale ni wawili. Haya, naanzaje kushtuka? Wakati linki za kafu zinatolewa mpaka msimu uishe. Sasa wao wamepiga mahesabu, sijui calculator zao zilikuwa zinawadanganya. Kwa mbili mbili. Eti wale kweli wenye akili ni wawili. Eti wanaaminishwa kabisa 4 ni kubwa kuliko 9. Hivi walikuwa unaelewa wale? Yaani yule mpiga kelele wao anawaaminisha eti mwene 4 anaenda, mwene 9 anabaki. Hivi you are not uko serious? Na wao wenyewe wanaamini tunaenda wapi? Gusa achia back NBC. Hamna mahali unaenda wapi?
kwamba
Gusa achia back NBC hapa. Ukashindana na kina Tabora, ukashindana na kina Azam, ukashindana na kina Mashujaa.
bado mnapa ruksa kuendelea kuita kombe la loser.
Sasa wao watachagua. Watakavyoliita sisi ndio tutakavyolipokea. Wao waliandamana hapa kwenye huu mji. Huu mji ulikuwa watu hawatemi mate. Walikuja na zile medali zao. Medali bila kombe ni sawa sawa na kisoda. Sawa na ilizi tu. Sasa walikuja nazo hapa, wakaenda mpaka bungeni kula ubwabwa, wakamsamea na Feitoto, wali tu mpunga. Wakaenda mpaka Ikulu. Hizo hizo visoda vyao vile. Medali bila kombe sawa sawa na ilizi tu kaka. Si ndio hizi kone kombe hili tulisumbuliwa hapa. Sasa wenyewe watachagua. Wafamaji hawaishi kutapatapa.
Bado kikosi kinawashtua.
Sijajua. Tupo robo finali na tunajenga timu.
Kwani bado haijakamilika?
Yaani hii kauli yetu naomba muelewe ndugu zetu.
Iko asilimia ngapi?
Tuna 25% ya kujenga timu yetu. Kwa hiyo mnabidi pia muliweke hili neno kwamba Simba Sports amefuzu hatua ya robo finali akiwa anajenga timu. Hatujafikia hata 50% ya Simba Sports kwa ubora wake. Kwa hiyo inabidi muelewe. Sawa sawa?
Kwa hiyo inabidi hilo neno muliweke hapo, wasije wakatishika. Tunatengeneza timu. Yaani hiyo ni timu inajengwa. Vuta picha ikikamilika 50%.
Na Cheba huyu.
Umetumwa eh? Nataka uniumize.
Mpanzu afungi lakini ke.
Ah, sio na atafunga tu. Ah, ila ka assist eti, si ndio? Ah, atafunga. Atafunga, atafunguliwa minyororo. Na tumpeleke kwenye maombi, ila tutajua namna yeye kufunga.
Neno lako mashabiki kwa hii adhabu leo, mmeangalia mchezo nje ya mita 100 kutokea mita 1000 kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes. Nafikiri tujifunze kwa kile ambacho kimetokea, kwa kitu kizuri. Lakini pia jamani, kuna namna hatuwezi kuonewa nyumbani, yani mtu anakupiga hata kama wewe eti wewe kwa sababu eti ni wewe ni mtu wa dini.
Mbona mimi jana nimefanywa vurugu na nimekausha.
Wewe hujapigwa. Wale wametupiga na viti vyetu. Yaani vitu vyetu wanaving'oa wanatupiga navyo vitu. Yaani hata kama okay, sikiliza twende mbele tuje nyuma. Hata kama wewe ni pastor, unaibiwa ndani kwako eti kisa wewe ni mtu wa Mungu upambane. Tumekosea ndiyo, kwa sababu wao walituanza na sisi sio kizembe kiasi hicho. Sisi ni wahuni na wahuni hawapendi maswala ya kihuni. Muhuni ukimletea uhuni anakuletea ubaya ubwela.
Hivi lile kofi pa ndio ungepigwa wewe jana ingekwaje? Kofi alopigwa Dr.
Ningezima.
Mo.
Afu limeingia lile. Lile kofi limeingia kaka, mimi mwenyewe nimeshtuka. Yule alompiga kofi yule anabidi Mudi tu amfungulie mashtaka. Mimi ningepigwa lile kofi mpaka leo ningekuwa taifa pale.
Unafanya nini wakati watu wanaondoka?
Nalia. Nalia. Lile kwa sababu gani unajua? Lile kofi unajua kuna kofi unapigwa unajua ile kofi inapigwa. Ila kuna kofi unapigwa umeshtuka, yani umeshtukizwa. Alafu sasa sio kofi ni kelbu. Mba. Ile ina haki ya Mungu mimi sijapenda. Wewe unacheka unafiki.
Ah,
Mimi mwenyewe kutoka kwenye moyo wangu, to be honest, sijapenda. Sijapenda na mashabiki wa Yanga wanaendelea kudhihirisha kwamba wenye akili pale ni wawili. Umenielewa? Ni kitu cha hovyo na sisi kama wana Simba hatukupendezwa nacho, sio wana Simba tu, kama wana michezo hatukupendezwa. Si kitu cha kiungwana. Unaenda kumpiga mtu ambaye hakufanya chochote eti kisa anatoa maoni yake, ambaye ni mtu wa michezo, wewe unampigaje? Kama mmeamua kuacha mpira mtuambie. Mmeamua kwenye ngumi semeni. Kwa mimi mwenyewe nayaweza. Yaani mimi ukisema tuzipange hapa chembe kidevu ambakati, wewe unakaa.
ulitamani umuone muuza sambusa? Yule muuza sambusa ulitamani umuone?
Wale ndugu zetu jana walipagawa, wameumia. Wameumia vibaya mno. Hiyo ndio raha yetu sisi.
Muuza sambusa.
Yaani muuza sambusa katukanwa. Sasa sambusa zimekosea nini?
Ile miruzi watu wanafanya interview.
Na huo ndio ubaya ubwela kuda dadeki.
Bwana kiasi shukrani.
Mzee Magoma yupo?
Leo yupo bwana. Una shida naye?
Mwambeni namsalimia.
Au tumpigie simu?
Ah, msimpigie, mwambeni tu namsalimia.
Kwa nini umemkumbuka Magoma?
Swali ingia naye kwenye mgogoro. Magoma aliwaambia. Kwa hiyo mpeni salamu za Magoma.